So in the 254 kumekuwa na ile essence, msee anaanzanga like a rap, a hardcore rap, nini nini, but anafika mahali anaanza kuchange, unamkuta ako kwa Arbantone tracks, unamkuta sijui ako kwa which tracks, amechange even the genre, the style of music, pia the persona itself, because anapata Arbantone ndio na sell kuliko hip hop. So anasema, "Mbona nihangaike na hip hop yet naweza fanya Arbantone na nianze kwa tunes ni nini and stuff like that." So are we going to see Gavin akichange the style of music because ako influence na trend fulani yenye na happen in the country at that time?
First of all, can I ask you a question?
Yeah, okay, sure. Wacha leo nikuwe interviewed.
Mbona unafanya these interviews?
Man, I love music.
You love music?
I love stories behind music. I love stories behind musicians. I just love everything to do with music.
Apart from loving music?
Nothing else.
Exactly. So guys, stick to the culture. Stick to your genres. Lakini sometimes mi naonanga wasee kutoka kwa genre zao ni because of the money. Venye umesema tu hapo, unaweza pata Arbantone ina sell kuliko hip hop. Of course watu wengi watashinda hapo wamesikiza hip hop, ati yo alikam sijui nikatoa bude sijui nini. Watu wanataka kusikia, like most of the people, kwanza Kenya, like watu wanataka, juu Kenya maisha ya kuparty, wasee wanapenda kuparty.
Sapenda sherehe na ngono.
Yeah, so like unacheki, but personally naweza sema tu just stick to your genre, but be ni kukuwa versatile ama unaweza fanya tu genre yoyote, like just flexibility, but jua tu kenye ilikuleta kwa hii game. Yeah, stick to your genres and culture.